Hebu tuangalie kwanza hizi taka zinapokuwepo zinaweza zikaleta changamoto gani na kwa nini tuanze kufikiria kuzifanya kuwa fursa
Ya, taka kwa kweli zina changamoto kubwa sana hasa kwenye mazingira yetu, na nikizungumzia mazingira maana yake ni kwamba mwanadamu yumo humo.
hasa kwenye mazingira? Tuangazie hapo.
Sawa. Umetoa mfano mzuri sana Coco Beach, zile chupa ambazo zinaonekana zinatoka baharini sasa zinarudi huku nchi kavu. Mwenyezi Mungu aliumba kitu cha ajabu kidogo. Ukitupa uchafu wote baharini lazima utoke huku nchi kavu ambapo mwanadamu anaishi. Sasa plastiki umezungumzia, umeziona Coco Beach, lakini zile plastiki ambazo umeziona, kuna plastiki nyingi sana chembe chembe ambazo hauwezi ukaziona zikatoka huku nje ya bahari, zinaishia ndani ya bahari na samaki wanakula zile plastiki. Na plastiki, kwa sayansi ya plastiki, ina uwezo wa kuishi hata miaka 500. Kwa hiyo samaki akila ile plastiki, mwisho wa siku samaki anakuja kuliwa na binadamu. Kwa hiyo maanake plastiki, chembe za plastiki zinaingia kwenye mwili wa binadamu. Plastiki ikiingia kwenye mwili wa binadamu ina madhara makubwa sana. Kwanza haiozi mule ndani, sasa inaanza kutengeneza magonjwa mbalimbali ambayo yanaenda sasa yanaathiri viungo vya mwanadamu. Hiyo ni moja tu. Kwa hiyo plastiki ambazo zinazoingia kwenye maji tuseme, maziwa, bahari, ambapo ndani yake kuna viumbe, wale viumbe vile vile wanakula zile chembe chembe za plastiki. Lakini hivyo viumbe vya majini binadamu sisi ndo tunavitumia kama kitoweo. Kwa hiyo mwisho wa siku plastiki inakurudia wewe mwanadamu ambaye umetupa ule uchafu wa plastiki. Madhara yake ndio magonjwa hayo. Milipuko ya magonjwa, kansa. Kansa inasadikika kwamba plastiki ni chanzo kikubwa sana cha kansa kwa mwanadamu. Na plastiki ikishaingia kwenye mwili wa mwanadamu inatengeneza kansa za aina tofauti, kansa ya damu, kansa ya nini, kwa sababu plastiki inakaa kama inaweza kukaa miaka 500. Maana yake ni kwamba kama mtoto mdogo mwenye miaka 5 akila kiumbe kama vile samaki ndani yake na plastiki, maana yake ataishi nayo ile plastiki ndani ya mwili wake, itatengeneza magonjwa mpaka atakufa yule mwanadamu. Hiyo ni plastiki tu ambayo plastiki ambazo zinatupwa kwenye maji. Lakini vile vile plastiki zinasababisha kuziba kwa miundombinu. Tumeona majiji makubwa hata Kigoma hapa mafuriko. Watu wanalalamika miundombinu, mafuriko, lakini ukichunguza ni uchafu ambao unaziba kwenye ile miundombinu, inasababisha sasa maji yanashindwa kwenda na flow yake iliyozoea. Wote ni uchafu, taka hizo. Kwa hiyo taka zina madhara makubwa sana, lakini vile vile magonjwa tofauti tofauti, hata vipindupindu, kwa sababu kama vile miundombinu ikiziba, mafuriko yakatokea, maanake kuna vipindupindu vinavyoambatana na uharibifu wa miundombinu ambayo inasababisha na taka. Kwa hiyo taka ina madhara makubwa sana, kama vile tusipoichukulia kwenye userious ule kwamba tuziweke vizuri, tuzipeleke sehemu zinazohusika, vile vile tutengeneze fursa, kwa sababu takataka ukiiweka vizuri na ukaipeleka sehemu ambayo inahusika, wewe ambaye unafanya hiyo kazi ni fursa kwako, ni biashara, ni kazi, inakuingizia kipato. Tunaona sasa hivi kuna watu wengi sana ambao kwenye miji wanaokota zile plastiki chupa, ile ni fursa. Kuna viwanda ambavyo vinatumia sasa zile plastiki ambazo sisi tunaziita ni uchafu kutengeneza malighafi zingine kwa mfumo mwingine. Kwa hiyo tukichukulia kama fursa, maana yake itakuwa ni kazi, itakuongeza kipato, lakini tutakuwa tumepunguza madhara makubwa sana ambayo yanamkuta mwanadamu na viumbe ambavyo vinamzunguka mwanadamu.